Waziri Mkuu, niseme kwamba hii miche
Randu, huyu ni mkulima mdogo ameshaanza na hekta 8.5.
Sasa wamesitisha, wanataka kubaki hapa Mlingano. Lakini mbili, wanasema wana matumaini na kazi mnayoendelea kuboresha hapa. Ofisi sasa zimewazidi nguvu, hazitoshi na nyingine zimechakaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hapa lazima kwenye bajeti yako ya mwaka huu lazima itenge fedha kwa ajili ya Mlingano, kituo cha utafiti.
Sawa, tumepokea maelekezo.
Na kwa kuwa sasa umedhamiria kupanua wigo wa vitalu, kitalu hiki kiwe kikubwa, ikiwezekana kiwazunguke, wana eneo kubwa sana, hawa wapate trekta si moja, angalau mawili matatu, yao yanafanya kazi ya kulima na kusafisha na kuanzisha vitalu, kwa sababu sasa tunahitaji kupata mbegu nyingi zaidi kutoka hapa ili tuweze kufanya kazi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, watumishi wameahidi wako tayari na eneo hili kama ambavyo limeratibiwa, kwa hiyo lipanuliwe sasa ili uzalishaji uwe mkubwa zaidi.
Nashukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru, tumepokea maelekezo na sisi kama wizara tumeiconsider Mlingano kama ni sehemu ambayo itakuwa ni center of excellence pamoja na swala la Katani, lakini kuna majukumu mawili mengine ambayo tutawapa kwa ajili ya ukanda huu.
Ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepokea maelekezo na tutayafanyia kazi.
Sawa. Tumeanza kugundua pia kwamba upatikanaji wa mbegu kwa sasa tunategemea zaidi kituo chetu cha Mlingano ambacho uzalishaji wake bado unakwenda polepole. Sasa tunatambua wako wakulima wakubwa wana mashamba makubwa kama nilivyoeleza awali, lakini sasa niliweka kwenye msisitizo na nitarudia tena kwenye kikao chetu kwamba sasa kila halmashauri ambayo inaendesha kilimo hiki ni lazima waandae kitalu cha miche ya kutosha kuwagawia wananchi wake ili waweze kulima. Kwa halmashauri kupitia maafisa kilimo, wao watafanya kazi ya kukusanya vikonyo kwenye maeneo yote popote inapopatikana ili wapeleke kwenye bustani zao, na chini ya ukubwa wa shamba la kitalu kinachotakiwa sio chini ya eka 10 kitalu, na ardhi hiyo wanayo na wafanye hilo. Kwa tukiwa na eka 10 kila halmashauri kwa kiwango cha chini, tutakuwa na miche ya kutosha kabisa na wakulima watapata miche. Na waanze hiyo sasa kuandaa maeneo hayo, waweke miche. Naamini kuanzia msimu ujao au mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa tunaanza kuona miche hiyo inakabidhiwa kwa wananchi, kama ambavyo mtafiti mkuu ambaye ni mkurugenzi wa hapa amesema, iko miche inachukua mwaka mmoja, lakini sasa kuna dalili miche itakwenda miezi 8, miezi 10 mpaka 8 mpaka 10. Kwa hiyo naamini tukianza sasa kuandaa kitalu, mwezi wa 4 wakaanza kupanda na kuendelea, mwakani mwezi wa pili tunasambaza mbegu kwa wananchi. Kwa hiyo halmashauri zifanye hilo. Mbili, bodi kwa kuwa tayari mnawatambua wajasiriamali wetu, wawekezaji wetu wanaolima mkonge, wana mashamba makubwa kama Amboni na maeneo mengine, na yeyote ambaye ana shamba kubwa wanayo ile miti mikubwa, wana vile vikonyo, na wao waandae bustani maalum kwa ajili ya miche ya mikonge. Kwa kila mmoja, kila mwekezaji, moja kati ya sharti atakalopewa ni kuwa na kitalu kwa ajili ya kuwawezesha wananchi walioko jirani kushirikiana na halmashauri zake kuhakikisha kwamba miche inapatikana kwenye maeneo yote. Kwa uzalishaji huu tusitegemee kituo cha utafiti pekee, au waendelee kutafuta mbegu bora zaidi, kugundua matatizo yaliyo kwenye mkonge wenyewe na miche yake, kama ni magonjwa watambue na dawa zake. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo pia tunataka kituo cha utafiti kifanye. Lakini swala la uzalishaji wa mbegu ni swala la wote, wawekezaji wakubwa, Halmashauri zenyewe na kituo. Tukiwa na malengo haya tutazalisha.